Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote anayotupa, anayotumiminia kila dakika, wala hachoki, wala hachagui, wala hana ubaguzi, wala hana kupendelea. Waja wake wote aliowaumba anawapa riziki zao kwa kiasi chao na kwa hikma zake. Tunamwomba atujalie minashakirin na katika wale ambao wanafuata amri za Allah 100%. Mada yetu ndugu wapenzi leo, nini khushu na vipi kuipata? Awalan tuifahamu ni nini khushu tukizungumza, kabla hatujaingilia khushu ya nini wala wapi wala vipi. Khushu ni kuituliza nafsi na akili kwenye lile unalolifanya kwa ule wakati unapofanya. Hauwezi wewe kuwa na khushu kwenye jambo ambalo hulifanyi dakika ile, utalifanya baadaye, utalifanya kesho. Lakini khushu ni utulivu na umakinifu kwenye lile ambalo unataka kulifanya kwa dakika ile. Tukimwangalia mwenye kuchora, painter au designer, vipi anakuwa pale anapochora picha zake au kufanya design zake? Hali anashughulika na mengine? La, akili yake, moyo wake, mikono yake, kila kitu chake, mwili mzima unakuwa uko kwenye ile kazi anayoifanya dakika ile, ili asiharibu yale anayoyafanya. Picha zake zitokee nzuri, design zake zitokee nzuri. Yule mwenye kufanya vyungu, mfinyaji wa vyungu, japo hatuna leo, tunao mapotari, huwa na makini asikosee akaharibu kile anachokifanya. Mshonaji anaposhona anakuwa na umakinifu tokea akikata kile kitambara. Hawi mmakinifu wakati wa kuishona nguo, maana ikiwa hakuikata nguo vizuri kwa design inayotakikana haitakuwa nguo hiyo. Kwa hivyo anakuwa makini pale akianza kukiweka kitambara kutaka kukata. Mtungaji mashairi naye pia anakuwa na khushu na utulivu na umakinifu kwenye kuandika mashairi yake, asije kaleta beti hii vingine na hii vingine, mambo hayafanani, hayalingani. Basi khushu ni kuituliza nafsi yako na akili yako na mwili wako kwenye lile unalofanya wakati huo. Hutokuwa na khushu ya akili na nafsi kwa masaa 24, haiwezekani. Kuna kazi unaweza kufanya na huku unazungumza, huku unatazama kitu kingine, huku unapika. Tukiingia khushu kidini, wapi zaidi imehimizwa khushu? Khushu ya kwanza ni fi sala. Sala asasi yake ni kuwa na khushu, ni kuwa na utulivu na umakinifu na akili ikajua kuwa mimi nimo ndani ya sala au mimi ndo nakwenda kwenye sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye surati al-Baqara, waqumu lillahi qanitin, na msimame mbele ya Mola wenu mkiwa na heshima na adabu na utulivu na akili kujua mimi nimesimama wapi, nazungumza na nani. Fursa ya kuzungumza na Allah tumepewa sisi Waislamu tunapoingia fi sala, na fursa ya kumsikiliza Allah anapotusemesha tumepewa sisi Waislamu tunapoisoma Qur'ani. Allah anatuambia sisi, anatusemesha sisi, kila mmoja anaambiwa yeye. Hawaambiwi wengine, hawaambiwi wanyama, haiambiwi miti, vyote ameviumba, lakini huyu binadamu ndiye makati ule anasemeshwa na Allah, na yeye anapoingia fi sala, yeye anazungumza na Mola wake. Fursa adhim, fursa adhim kubwa sana. Halafu Allah akasema Hao watakaosimama wana utulivu, wana akili zao wamezituliza, wamemakinika, nyoyo haziko huku wala kule. Asema hilo ni jambo kubwa sana. Hiyo khushu kuipata, anasema innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, na hilo ni jambo kubwa hawalipati ila wale wenye khushu ya kweli, wenye unyenyekevu wa kweli, wenye hofu ya kweli. Maana wewe unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na fi nafsi alwaqt unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unataka upate ridha zake, mapenzi yake na kila kitu. Nafsi na akili na unalolifanya, khushu ikiwa pamoja, ndio hapo mambo yatakuwa mazuri na utapata utamu wa lile unalolifanya, natija itakuwa kamili. Kwa hivyo unapokwenda sokoni huhangaiki kila maduka, ikiwa una kitu maalumu unakijua kiko wapi, unakwenda moja kwa moja kununua na uondoke zako. Basi ikiwa khushu kwa kazi zetu na mambo ya dunia ni muhimu, yanahitajia nafsi na akili na utulivu pamoja ili tufanye sawa, vipi itakuwa kwenye ibadat zetu? Ibadat zote wapenzi, zinahitajia khushu, zinahitajia utulivu na umakinifu na kujua nini unafanya. Ama si hivyo, ndio pale sheitani anatuchezea. Tukasema amenibabaisha mimi Iblisi, sikujua nimesali rakaa ngapi, sikujua mimi nimesoma nini. Ukamkuta mtu wasiwasi umemwingia, anarudia sala, akirudia akirudia, au pale anapotawadha wasiwasi ukamjia, akawa anamwaga maji na akawa anatawadha mara 20 mara 10. Yote huu ni wasiwasi wa sheitani, lakini binadamu tunampa fursa mara nyingi sheitani kutuingilia tunapokaa mbali na Allah. Khushu haianzi wewe ukiingia fi sala, la, khushu inakuja kabla. Sisi ni Waislamu na sala zetu zimewekewa wakati maalum, haziji ghafla tu. We umekaa mara unasikia adhana inaadhiniwa, unauliza ni adhana ya nini, waambiwe ni ya dhuhuri. Ukitizama saa ni saa 10 asubuhi. Ukawa umehangaika na makazi yako, ukaacha mbio mbio ukakimbilia kusali. Lakini la, tumewekewa wakati wake, wakati maalumu. Tunapewa wakati mwingi wa kufanya mambo yetu ya dunia, lakini katika siku moja yenye masaa 24 ni sala 5, ambazo sala wenyewe tusipotia sunna utasali faridha tu, na kwa umakinifu na utulivu na kujua we unasali. Kila sala utaichukulia dakika 10 pamoja na kusoma dua. Kwa hivyo ni masaa mangapi? Ni saa moja madakika 50. Inshallah chukua 1 hour yako katika masaa 24, unasema huu ni wakati wa mimi kuzungumza na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utakosa umakinifu na utulivu ikiwa akili itafikiria hivyo? Lakini tunapurukuka kwenye makazi na kwenye mambo, au tunasema tumalize twende tukasali. Sala iliyokuwa haisaliwi kwa wakati wake hautopata khushu, usijibabaishi. Maana akili imetumika mambo mengi, utaisali sala ile utamu haina, raha haina, wala hujui kama umesali. Na mwisho unarushiwa sala yako imepotea kama ulivyopotea wewe. Umeipoteza sala, umepotea mwenyewe. Kwa hivyo khushu haianzi hapo. Khushu inaanza tukizijua nyakati za sala. Kama tunavyohifadhi arkam telefon, tunahifadhi majina ya watu, tunahifadhi tunavyovitaka, tuzihifadhi taimu za sala. Kila siku wewe alfajiri ujue adhuhuri saa ngapi inakuja. Adhuhuri ni saa 12, 12 o'clock. Wewe jiweke dakika 5 kabla, hujaambiwa nusu saa. Fanya makazi yako, lakini dakika 5 kabla ya adhana kuja, unataka khushu fi sala, na sala yako isipokuwa na khushu si sala. Kwa hivyo 5 dakika kabla unakwenda unamlani Iblisi kwanza, alafu unapiga bismillah, unakwenda kutawadha.
Ukitawadha akili yako yote iweko kwenye kutawadha. Unaosha vipi vile viungo ulivyoamrishwa? Sio kumwaga maji. Unaambiwa osha uso, wewe ukaosha pua na mdomo. Unaambiwa osha miguu chini, ukaosha ukamwaga maji ukarusha. Kwa hivyo kabla ya adhan unakwenda unatawadha. Kwa nini iwe kabla ya adhan? Mpenzi, nikikueleza na sote tunajua kuwa baina ya adhana na iqama sala ya wanaume msikitini pale ni wakati dua mustajab. Tunapenda dua zetu zijibiwe. Kwa hivyo mimi nikishakutawadha ile kabla 5 daqaik, na kaa mahala ambapo mimi nishatayarisha mahala pangu pa kusali, nguo yangu ya kusali, mimi sinuki vitunguu wala bizari wala sambusa wala mandazi. Na ikiwa nilikuwa na kazi yoyote, nahakikisha nimebadili, nimevaa nguo iliyokuwa safi. Wewe vipi unakwenda kusimama mbele ya Mola wako na kanzu lako, mdomo wako unanuka, kanzu lako linanuka vitu ulivyokuwa umekaa karibu yake, kama ni kupika, kama umetoka nje ni jasho. Uko radhi wewe leo mtu aje akusimamie mbele yako akusemeshe na huku ananuka jasho au mdomo wake unanuka? Hautakuwa na furaha, utachukia, utatamani atokomende zake. Leo vipi tunamsemesha Allah, nguo zetu zinanuka jasho, nguo zetu zinanuka michuzi, nguo zetu chafu hatujali, guo tunalosalia wanawake linanuka ajabu, halifuliwi, utafikiri lile guo ni karatasi, ikifuliwa itapasuka. Vipi mwanamume anatoka pupuru pupuru na mabio yake, anakwenda mbio ili nini? Awahi jamaa. Anaingia imamu anakimu sala, yeye anakwenda kutawadha. Wapi atapata khushu fi sala? Ndugu zangu, hakuna. Tusijidanganye. Ikiwa kwenye mtihani wewe unaingia mapema, unakwenda upate alau kurevise yale mambo utakwenda kufanyia mtihani, last time upitie pitie. Leo ikiwa sala hatutaki kujitayarisha tokea adhana, na adhana ikiadhiniwa wewe ushatawadha, unaisikiliza adhana mpenzi, unaraddad, unarudia yale maneno anayosema. Akisema Allahu Akbar, na wewe unarudia mpaka tunamaliza. Adhana umuhimu wake ni kuwa inatukumbusha hakuna kikubwa, hakuna muhimu, hakuna cha maana wakati ule isipokuwa Allah. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Kwa hivyo leo wewe ushaambiwa hivyo bado haikushughulishi? Kuna wale wanaozungumza adhana inaadhiniwa, tungejua madhara yake, kila mtu angefunga mdomo wake. Anayesoma Qur'ani atafunga mashafu yake, anasikiliza adhana, lakini anayezungumza anaendelea na kuzungumza, anayetizama kitu chake anaendelea kufanya mambo yake na mdomo wake ameufunga, anaangalia yale mengine. Tunamwitikia muadhini kama anavyoadhini. Na mwisho kuna dua iliyokuwa muhimu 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 kuliko dua zote. Katuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na sisi baada ya adhana tusome dua ya adhana. Haimsaidii Mtume sallallahu alaihi wasallam lolote wala chochote. Tusichukulie hiyo fikra, inatusaidia sisi kesho yaumul qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda akutetee wewe, asimame na wewe. Kwa hivyo ule wakati kuna mambo mengi yanapatikana ikiwa tutajitayarisha, tumetawadha, tumekaa, tunaisikiliza adhana, mwili wako umetulizana, akili yako inaanza kupata fahamu kuwa mimi sasa kuna kazi muhimu na kwenda kuifanya. Kwa hivyo kila kitu kimetulia, Iblisi hapati fursa, ila ataingia atatoka, maana wewe umeshughulika na vitu vya muhimu. Iblisi hataki tushughulike sisi na ibada zetu vizuri, anataka tuharibie mpaka kwenye ibada ya kusali, ya kufunga, ya kufanya chochote. Hata ukisoma Qur'ani anakuingilia, anakujia, lakini anakuchungulia wewe ni mtu wa aina gani. Ikiwa unamdhukuru Allah wakati ule, yeye hawezi kuja, lakini akikuona umekaa unafanya mambo yako, taban umeshampa nafasi, umemfungulia mlango ule mkubwa, bab rais. Kwa hivyo pale umeshakaa wewe, khushu inaanza kujijenga mpenzi, ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, kwenye mwili wako. Inaanza sala, wewe unaingia fi sala na una khushu. Kama ninavyosema atakujia Ibilisi, lakini ikiwa unamkumbuka Allah wakati ule utapata khushu. Vipi unakimbia tu kuingia kwenye sala na hujaitayarisha nafsi na akili?
ili ile sala yako iingie ndani ya moyo na ujue nini unafanya, nani unamsemesha. Hebu leo purukuka tu uende zako palace, uenda kwa mfalme, unafikiri utapitishwa? Labda mpaka upewe appointment, labda mpaka uletwe barua unaitwa. Hata yule bosi wako si lolote si chochote kazini. Leo ye bosi, kesho si bosi. Akikuita huendi tu hivi ukamsimamia unavyotaka wewe, ukamsemesha unavyotaka wewe, unamsikiliza kwa makini. Kwa hivyo ujue na usemeshe moyo wako, mimi niko kwenye sala, upate utamu wa sala. Ujue mimi nasali, na baada ya sala wewe mwenyewe utaona vipi unafurahi. Kupata khushu au khushu yako kuwa na nguvu kwenye sala, lazima nasema tujitayarishe. Tumeshaisikiliza adhana, sasa tunaingia kwenye sala ili khushu ijengeke pale. Hakuna sala iliyokuwa wewe utaingia hujafungua sala ile. Kwa hivyo unaifungua sala yako na ukiingia sasa pale kuna khushu ya aina thani, aina ya pili inatakikana ijijenge. Khushu ile ni kwenye kuisoma Qur'ani. Unaisoma Qur'ani na unayazingatia maneno unayoyasoma. Wewe uko unamsemesha Allah, unasoma Al-Fatiha. Al-Fatiha unaisoma kwa kila aya, unaifikiria kwenye akili yako, mimi hapa namsemesha nani? Namuhimidi nani? Namtukuza nani? Maana aya za kwanza zote karibia nne zinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinamuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe utapata khushu ikiwa una ushirikina wa aina yoyote unaufanya, halafu unamuhimidi Allah fi sala bas, ukitoka hapo unakwenda fanya mambo yako, huu moyo hautapata khushu abadan, hii akili haitopata khushu abadan. Maana una kitu kibaya umekishikilia kwenye maisha yako, una ugomvi na Allah kakukataza, na hapa huko unamuhimidi Allah, unamtukuza Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, unamshukuru Allah, na huku unafanya kufr, huku unafanya maisraf, huku unafanya unayoyataka, huku unafanya yale uliyokatazwa na Allah. Surat al-Fatiha haijakuwa na maana kwako mpenzi, haijakuwa na maana kabisa kwetu. Tunasoma lakini hatujui nini tunasoma, kwa sababu aya hazifikiriwi ndani ya akili. Kwa hivyo unamtukuza Allah, unamwambia wewe nitakuabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halafu huku una kinyume nyume, unakwenda na mambo mambo unafanya. Kwani tunafikiri kumshirikisha Allah ni kuabudu masanamu peke yake? La. Ikiwa tuna dhambi yoyote hata ndogo tumeishikilia, ndugu wapenzi, hakuna khushu itaingia ndani ya qulub, wala nafsi itatulizana. Tufuate Qur'ani kamil, hapa tutakuwa maana ya aya tumeijua, sio iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alafu wewe unaogopa binadamu, unamwogopa yule na yule, na Mwenyezi Mungu humwogopi. Unapindukia mipaka, hudud unaziruka, hujali. Na hudud za duniani unaziogopa, maana unaogopa kufungwa, unaogopa faini, unamuogopa mwizi na jambazi na hasidi na mchawi zaidi unavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii shirk, maana unaona wale ndio wenye nguvu kubwa. Qur'ani ni kinga. Tukiwa na khushu kwenye kuisoma Qur'ani, utulivu wa akili na moyo, basi hatutamwogopa hata mchawi. Mwache afanye kazi yake, wala mwizi, wala hata mwenye kukudhulumu hautamwogopa. Utajua kuwa dhulma dhulumati, mwache afanye. Utaelewa kuwa yale mabaya anayokufanyia yeye yatamrudia mwenyewe. Unasema Maliki yaumiddin, mfalme wa siku hiyo ambayo hakuna wafalme. Lakini leo kila kitu umekifanya ni mfalme duniani. Inaotuharibia khushu ni kuipenda dunia ziada ni al-akhira. Tunapenda vya dunia, hatutaki kuviacha, tunavipapia, tunagombana, tunateta, tunakatana sababu ya dunia, watoto, mali, nini, kila kitu cha dunia ambacho kina mwisho, kinaharibika, kinaondoka. Kabla ya sisi kuondoka, au hata utaviacha utakwenda wewe. Kwa hivyo lazima tukumbuke khushu tutaipata. Sasa hivi tunaisoma Qur'ani fi sala, tumesimama. Kwa hivyo unaisoma Al-Fatiha, unaomba ihdina siratal mustaqim, ni hidi ya Allah, na unalia mara nyingine, ni hidi ya Allah, ni hidi ya Allah. Unataka hidaya? Hadha sual. Unataka hidaya? Simama wima, jaribu sana, nakaa karibu ya Allah mwenye nguvu. We hauna nguvu, mimi sina nguvu. Kwa hivyo unaomba hidaya, sio tu unaiomba kama kuomba maji au soda au asira au mkate, nipe nami chakula nina njaa. Ujaze tumbo lako alafu tena una njaa, ujaze tumbo lako na tena una njaa. Haiwi. Hii hidaya unayoomba unaijua vizuri, ni njia iliyonyoka. Lakini we huku umeshikilia manjia ya iblisi mengi unayapenda. Roho yapenda, nafsi yapenda, mama. Nenda rusha roho langu, iko siku maroho yataruka yote, yataruka tena, yataruka sana. Mwenyezi Mungu atuhidi duniani na tunusuru kesho akhera na balaza yaumul qiyama. Kwa hivyo unamuomba Mwenyezi Mungu akuongoze, lakini wewe unajipoteza mwenyewe baada ya sala, maana sala imekwisha. Itakuja sala nyingine utaomba, utalia, ikisha unarudia mambo yako. Wapi khushu itakuja? Haujasali, unakuwa ni uko gym, unafanya exercise ya kuinama na kuinuka na kuinama na kuinuka, na ndio pale ibilisi atakuingilia vizuri. Alafu sasa Qur'ani, huna khushu ya Qur'ani unayoisoma hata baada ya al-Fatiha. Khushu fil Qur'ani muhimu, maana Qur'ani na sala vimefungamana, ndugu mpenzi, huwezi kuvibagua. Hakuna sala bila Qur'ani. Iko Qur'ani bila sala, iko unaisoma tu Qur'ani, huhitaji kusali, lakini fi sala Qur'ani lazima. Haiwezi kuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, surati al-Fatiha huwa sala. Usipoisoma al-Fatiha tu basi huna cha sala. Kwa hivyo khushu tunaikimbiza kwa kujishughulisha kabla al-adhan. Unakuta watu ndo kwanza mpaka nimalize adhana, jamani imeadhiniwa, mpaka nimalize kazi yangu. Yani kila unachokifanya ni kikubwa kuliko hii Allahu Akbar. Shirki ni ipi? Hiyo ndio shirki. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu na kila unachokifanya, maana unachokifanya ni muhimu zaidi kwako kuliko kuitikia mwito unaoitwa kwenda. Tena sio tu mwito wa kwenda, mwito wa kupata falah, najah, upate ufanikivu, upate furaha, upate saada, upate tumaanina, upate kila kitu. Ndio maana nikasema sala inaanza kwa adhana. Adhana inatuita tukapate kufuzu, tukapate utulivu, tukapate raha. Si tunasema mpaka nimalize ili ninalomaliza, halafu unakwenda unapurukuka kwenda kusali, hujui unasoma nini. Kwa hivyo unapoisoma Qur'ani, Qur'ani pia inataka khushu, utulivu. Amma fi sala, hata ikiwa husali Qur'ani tunapoisoma sio wakati wa sala, hatuko kwenye sala. Kwa nini nyoyo hazijakuwa na raha? Kwa nini akili hazijatulia? Kwa nini utamu wa Uislamu hatujaufahamu? Ni kwa sababu hatujafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'an. Tunaisoma Qur'ani tunakwenda tu kama treni. Tunasoma Qur'ani kama ndege, hatujui. Tunasoma Qur'ani kama vile vitoto vidogo vinavyoanzishwa Qur'ani, vinasoma Al-Fatiha, mashallah wamehifadhi, lakini hawajui nini maana yake wala umuhimu wake wala ukubwa wake. Wanaisoma, wanaipenda. Kwa hivyo hata wewe ushakuwa mtu mzima tena bado wewe unasoma Qur'ani ya kitoto. Qur'ani inataka khushu. Qur'ani unaisoma sio karibu ya watu wamekaa wanazungumza, kwani we malaika? Akili yako itatulia kwenye Qur'ani na wale wanazungumza? Na tena wanazungumza iwe vya kheri vya shari, lakini sio mahala pa kukaa na kusoma Qur'ani, kama ilivyokuwa sio mahala pa kusali karibu ya watu. Mushkila kubwa tunayo wanawake tunapokutana kwenye vilio, imefika time ya sala, watu wanataka kusali, hapana mahala nafasi, nyumba kwa nyumba zinatofautiana, inakuwa labda ni hapo seble, lakini imeingia time ya sala, Na sisi sote Waislamu jamani, tulioko pale, hakuna Wakristo wala mabaniani. Kwa hivyo mahala pa kusali ni pale, waliokuwa na dhurufu hawasali ni wajiweke kando, wapishe wanaotaka kusali wasali, kuwe na utulivu na umakinifu na kimya pale mahala. Lakini utakuta watu wamekaa wanazungumza kwa sauti, kwa kelele, na wenzi wao wanasali, akili zinababaika, na sisi tunasali na huku tunasikiliza yale maneno. Iko wapi khushu? Wengine wamesimama karibu ya mlango wa chooni, foleni, wanataka kuingia chooni, lakini midomo hatuwezi kuifunga, tukafikiria wenzetu wanasali. Sasa unataka yule anayesali avunje sala yake, akwambie wewe ndugu yangu, mimi nasali, zungumzeni taratibu, nendeni mahala kando mzungumze, hapa watu wanasali. Sisi wenyewe tunataka tufikirie mambo kama hayo. Ujua unapata dhambi kwa kukaa kuzungumza na kwa sauti yote mbele ya watu wanaosali au mtu anayesoma Qur'ani. Labda yule mwenye kusoma Qur'ani hakuna mahala pengine, hana pa kwenda kukaa akasoma Qur'ani. Ndio maana tukakataza maqur'ani yasiwekwe kukiwa na azza. Kwenye kilio kusiwekwe Qur'ani, kamba someni someni khitma, someni khitma. Wish khitma? Wale wanazungumza, wale wanasengenya, wale wanafanya kelele moja kwa moja kusikilizana, utafikiri tuko sokoni, sio matangani, sio mahala pana msiba. Alafu tunaomba tusome Qur'ani. Qur'ani ina heshima yake, Qur'ani ina namna yake. Kwa hivyo nyoyo hazipati khushu ya aya za Mwenyezi Mungu, maneno aliyotuambia tutayasoma, tutakwenda fanya yale tuliyokatazwa. La takrabu zina, we unakwenda. La tajasus, we ndio wa kwanza. Usile mali ya yatima, we ndio mwenyeji, unaendelea kula na mali ya yatima. Unapopika mpenzi, una khushu, nakwambia. Hauchangi unga na sukari na we unapika biriani. La, unakuwa na umakinifu. Kwa hivyo kwa nini hatuna umakinifu kwenye ibada zetu? Tukapata khushu ya kweli, tukapata khushu waliosifiwa, wenye khushu ya Mwenyezi Mungu, wenye unyenyekevu kwa Mola wao, kwa lile jambo ambayo kubwa ni ibada. Hapa tunaizungumzia sala na Qur'ani na pia ibada nyingine. Ikiwa unakwenda alhaji na huna khushu na haji yako, umejitayarisha, umelipa mapesa mengi, lakini wakati mwingi unaopoteza kufanya shopping. Yule amenituma msala, yule tasbihi, mimi nataka kununua sijui nini. Ya Rabbi, hatuchoki na shopping wapenzi? Hata unakwenda mahala pa ibada unapoteza masaa yako. Kaa msikitini, sali sunna, upate thawabu nyingi. Zunguka madukani, lakini sio masaa na masaa. Wengine wanakwenda mashopping na sala wanisali tu zile faridha, hao wanakwenda zao. Tukifikiria dunia sana na kuipenda na kuiweka moyoni, wallahi akhira itakaa nje, na Iblisi ndipo anapoichezea. Iblisi haichezei dunia, anajua dunia Allah kaipamba, lakini anakuchezea wewe na akhira yako. Anajua wewe unaipamba akhira yako, wewe unaitumikia akhira yako, wewe unaitafuta akhira yako, lakini tunakimbilia kutafuta dunia. Akasema okay, kumbe hawa watu wanataka dunia, basi ngoja niwafungulie milango. Akaifungua milango yote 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 tunayoyajua, hata mengine sio ya dhambi wala masia, lakini akakufungulia milango ya kukaa kuzungumza na kushughulikia mengine, na yale ya muhimu ukayaacha. Tukiwa na khushu fi sala na tunaposoma Qur'ani, maisha yetu yatakuwa na furaha na mazuri, na yale mabaya tutaweza kuyaacha, japo utafanya labda makosa, lakini utakuwa mwepesi wa kutubu. Inayotuchelewesha tauba, hatuna khushu fil Qur'an wala fi sala, maana tunasahau kuwa wakati ule ni wakati muhimu sana, ni fursa mbili adhim adhim. Kwa hivyo ikiwa huna hapa, ndio maisha yatakuwa mabaya, ndio maisha yatakuwa mazito. Sala na Qur'ani anasema vimefungamana, na sala ni nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu baada ya shahada. Maana sala ikawa nguzo kubwa. Kwanza sala ilifaradhisha alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mbinguni, na sala ni nguzo ya kwanza anayofundishwa mwanadamu. Akifika miaka 7 huyu mtoto lazima lazima tumfundishe sala, tuswali naye kwanza nyumbani.
Hata yule wa kiume mdogo wa miaka 7 utasema nimeambiwa nimwanzishe sala na mtokomeza msikitini. Sio kila sala, swali naye kwanza nyumbani. Alakali kidogo mwezi miezi miwili ajue nini umuhimu wa sala. Yama msikitini wanakwenda kucheza na wenzao, wanakimbizana, wanafanya fujo. Unafikiri wewe mababa wanashughulika msikitini na watoto? Wanawasukuma huko nyuma, wakipigana, wakifanya fujo, haiwahimu hao. Kwa hivyo ni nguzo ambayo anafundishwa huyu mwanadamu akiwa miaka 7, akiwa 10 imemlazimu sasa, ambiwa umpe punishment kidogo, umuadhib kidogo, umpokonye vile anavyovipenda, usimpe. Asali sala ambayo ataipenda. Na sala ndiyo nguzo ambayo ukiithamini ukaifanya muhimu kwenye maisha yako, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza machafu na mabaya. Na unapowafanya haraka unarudi sema ya Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, astaghfirullah ya rabbi. Lakini ikiwa si hivyo, swala zetu za kuswali kupurua purua na kumaliza maliza, nishaswali alhamdulillah, ishaondoa wasiwasi. Yani swala wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi swala wasiwasi. Ya Bilal, hebu adhini tuondoe wasiwasi. Ala, arihna biha ya Bilal, tufurahishe ya Bilal, tufurahishe ya Bilal. Bilal alikuwa, Saidina Bilal alikuwa anaadhini, alikuwa yeye anaadhini, lakini adhana tu ikiwapa raha nyoyo zao na akili zao, na wakiingia kwenye sala ni watulivu, maana inawapa raha sala. Kwa hivyo sala pia ndiyo nguzo ya kwanza utaulizwa mpenzi ukifika kaburini. Ikiwa ulisali inavyotakikana, mabaya uliyaacha na ulioyakosea ulifanya istighfar, ukaomba tauba, ukatubu. Kwa hivyo utaulizwa ni sala. Sala yako ikifuzu na mengine yote yatafuzu. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi, atujalie ni wale wenye kusali kwa inavyotakikana, sio wale wanaosali kwa kuondoa wasiwasi, kusema mimi sali au hamna khushu. Na Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ni muhimu kwetu, maana ni nuru, ni mwangaza, ni maisha. Na uisome Qur'ani kwa vizuri, kwa kuifahamu aya aya. Kweli mimi na wewe hatujui Kiarabu, lakini kuna tafsiri za Kizungu, za Kiswahili, mpaka za Kichina na Kijapani. Kwa hivyo isome Qur'ani inavyotakikana, alafu ingia kwenye tafsiri ujue umeelezwa nini, umekatazwa nini, umehimizwa nini. Warattilil Qur'ana tartila, kwa makini, kwa uzuri, kwa vizuri, kwa sauti nzuri, kwa utulivu wa nafsi. Kwa hivyo ukijua Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha sala na mambo mengi ambayo yamo ndani ya sala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko anakusikiliza wewe na mimi na mwingine, na sote tunasali kwa wakati ule ule mmoja. We pale unasujudu, humsujudii mwingine, lakini unamsujudia Allah, uko mahala patukufu zaidi kwenye sijda. Kwa hivyo tunataka khushu, tukisimama kusali macho yetu yawe pale mahala ambapo tutakwenda kuweka sijda yetu, pale tutasujudu. Sio macho yanaangalia left na right, yanaangalia juu na chini. Utaiangalia pazia, utaangalia AC, utaangalia feni, utaangalia kitu, utatizama watu. Hii si sala, khushu hakuna. Lakini unapotizama pale unapotaka usujudu, basi inakuwa akili yako iko pale, moyo wako uko pale. Iblisi anatuingilia fi sala, lakini anatukumbusha nini? Haingii yeye, anatuletea zile fikra za jana, za asubuhi, za mwaka jana, za mwaka juzi. Labda kabla ya sala ulimuona fulani na wewe humpendi, basi ukiingia kwenye sala na kukumbusha ulimuona yule, yule mbaya, yule adui. Haya tena fikra zinakujia, ule ugomvi mlogombana unaukumbuka. Haya, ukiwa ulikuwa unatizama msalsal mwenzangu, alafu unaingia kwenye sala mapuru mapuru, hapo tena nakukumbusha ulimuona yule, yule alifanywa hivyo, yule mbaya yule. Inakuwa fikra zetu zote ni hizo, au umealikwa au kuna harusi au unatengeza mradi unalolifanya kabla ukiingia fi sala, anakuletea zile fikra kwa sababu hatukujitayarisha. Lakini ukijitayarisha kwa sala ili upate khushu, zinakuja zile waswasa za sheitani. Lakini sheitani hana nguvu na wala hana mamlaka juu yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia hauna mamlaka juu ya ibadu wangu.
Almukhlasin, almukhlisin, huna mamlaka na wao. Kwa hivyo pale wewe unakumbuka pop, unarudi fi sala, unarudi fi sala. Sisi binadamu, sisi tuko dhaifu, ila tukae karibu ya Allah tupate nguvu zake. Kwa hivyo Qur'ani na sala ni vitu muhimu. Nasema Qur'ani ni maneno ya Allah na sala imeteremka kutoka mbinguni, vimefungamana. Sio kama zaka, sio kama alhaj, sio kama nini, haya yote yaliteremshwa hapa. Kwa hivyo Qur'ani alipewa Jibril alayhi salam kumteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikateremka kwenye kifua chake, ikakaa kwenye kifua chake, na yeye akawasomea masahaba, na masahaba pia ikaingia min alqalbi ila alqalbi thani. Kulikuwa hakuna karatasi wakati huo, hakuna chochote. Kwa hivyo ikawa Qur'ani imeshuka ndani ya nafsi, ndiyo makani yake. Leo vipi tutapata khushu kwenye sala na kuisoma Qur'ani ikiwa Qur'ani imekaa mdomoni tu au inapita masikioni tu, hatujaifahamu tukafuata amri? Tunapofuata amri, ina maana tumefahamu yale tuliyoambiwa na tukabakia kwenye amri zile. Traffic lights zimewekwa zamani mabarabarani dunia nzima, hazikuwekwa jana wala juzi. Lakini kila anayeanza kujifundisha kuendesha gari anaambiwa hii ndio kanuni ya nchi. Kwenye traffic light ni hivi na vile na vile, kwenye roundabout ni hivi ni hivi, kwenye kona ni hivi, ukiwa uende left ni no left, huwezi kwenda right ikiwa. Kwa hivyo yule anayejifundisha gari anahifadhi haya mambo yote. Haingii barabarani baada ya kupata license akafanya anavyotaka yeye, akasema gari gari yangu, barabara barabara ya serikali. La, anafuata amri. Leo ziko wapi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Halafu tunatafuta khushu. Kalbi ikiwa na khushu, nafsi ikijaa khushu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana unaogopa na huku unatamani yale aliyokuandalia, yale aliyokutengenezea kesho ukayapate, na leo unataka hayatan tayyiba fi dunya kabla al-akhirah. Kwa hivyo pale maisha yako yanakuwa mengine, maisha yako yanakuwa na utulivu, hupapatiki, huna fujo la nafsi kwa unataka unataka unataka, lakini unachokitaka ni wewe upate ridha za Allah, unachokitaka ni wewe utiwe peponi, unachokitaka upate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo khushu fi sala wa fil Quran ni vitu vitatutengezea maisha yetu yote ya duniani na ya akhera. Sio khushu ya kujifanyisha mbele za watu, mtu anasali anasujudu huyo, na kwa maana ile unasali kwa uvivu, hata ile rukuu unakwenda kama unajisukuma mwenye taratibu, ile watu waseme mashallah na khushu, angalia anavyoswali. Khushu ni pale unaposali peke yako chumbani kwako, tena hata mume wako mke wako hakuoni, watoto hakuoni, mfanyikazi hakuoni, pale ndio inapimika khushu yako hasa. Sio uswali mbele za watu alafu unasujudu pale dakika 20 nzima wewe usujudu tu mpaka watu wasema ashakufa labda yule maskini. Lakini bahati yake amkufa fi sala. Lakini kumbe show off. Unataka watu tu wa attention wakutizame wewe kuwa unasali umesujudu mpaka upate ile sijida nyeusi ile. Ile sijida nyeusi wala nyeupe wala kijani wala nini si muhimu. Allah anaitizama nafsi, hatizami kipaji cha uso. Kina sijda hakina, anakuona pale unapomsujudia, anakusikia pale uliposujudu. Kwa hivyo lazima tuchunge sana, kama tunavyofanya utulivu na umakinifu kwenye mambo yetu ya dunia, basi tufanye umakinifu na utulivu kwenye sala na Qur'ani, na hata zaka zako utazitoa inavyotakikana, hautaghish, hautodanganya. Mafrudhi wewe utoe zaka mwaka huu 2000, hautatoa 500 au 1000 au 1500, hautapunguza hata rial, kwa sababu unajua kuwa mimi siwezi kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawajui mimi kima changu cha zaka ni ngapi, lakini Allah anajua. Kwa hivyo hata fi zaka utakuwa pia una utulivu na umakinifu katika kufanya. Ukenda alhaji, kila unalolifanya, na hii yote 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 ukiikusanya ndio tauhid. Maana shahada ni ndio tauhid. Sisi ni Waislamu Tumepigishwa shahada kwa kuambiwa nini? Hatukuambiwa we Muislamu, unzaliwa Muislamu, mamako na babako Waislamu, we sijui kabila fulani. Hakuna hayo maneno, haambiwi mtoto akizaliwa, lakini anaambiwa Allahu Akbar. Hadha huwa tauhid. Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Utakwenda ona vingi vikubwa huko, kwanza babako mrefu mpaka kule na mamako mashaallah njaza, lakini la sio wakubwa wao. Nyumba yenu kubwa ina ghorofa 10, lakini la sio kubwa hiyo nyumba. Lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa kuliko utakavyoviona, kuliko utakayoyafanya. Hii ni tauhid. Vipi leo sisi Waislamu na tunadharau amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hudud fil Quran na sharia fi din, halafu tunajiita Waislamu? Waislamu kwa nguo, Waislamu kwa kuwa tunaingia msikitini, Waislamu kwa kuwa nyumbani tuna nguo za kuswalia na misala mizuri mizuri, Waislamu kwa kuwa basi tunasali sala tano mambo yamekwisha. La, tauhidi imekusanya kila kitu. Tauhidi ndio Uislamu, sio tu kusema Allahu Akbar ndani ya sala, sio tu kuelekeza uso wako kibla, sio tu kuwa unasomesha Qur'ani ni mwalimu umeihifadhi, sio kuwa tu unafanya mambo ya da'wa. La, hayo yote yanakuja ndani ya tauhid. Lakini tauhid ya kwanza ni kuitafuta khushu kwa kumwogopa Allah, na ukajua vipi ni muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ni muogope? Ni kufuata amri zake. Mama na baba, ulipokuwa bado we mdogo nyumbani na mimi tulikuwa tukifuata amri zao. Hawataki tutoke usiku baada ya maghrib, khalas ndani, ukisikiliza amri. Leo Mwenyezi Mungu anakuambia usiingie kwenye makundi makundi mabaya na watu wabaya, lakini wewe ndio unakwenda kuwatafuta. Msikatane, wewe ndio wa kwanza unakata watu. Yule simpendi, yule mbaya, yule shetani, yule laana, yule hivi. Yote hayo yanakurudia mwenyewe. Ukimwambia mtu mbaya, malaika anakuambia mbaya ni wewe kwanza, alafu ndo yule. Ukimwambia mwenzako mzuri, malaika anakuambia wewe ndiye mzuri, alafu yule ndo akawa mzuri. Kwa hivyo khushu kwenye Uislamu wetu, khushu kwenye mavazi yetu. Twavaa mavazi yale yaliokuwa ya heshima na adabu, kwa sababu tumesikia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha fil Qur'an, kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio darsi yetu, ndio risala yetu, tunangoja risala ya nani nyingine? Kwa hivyo sala zetu lazima ziwe na mpango maalum. Vitu ambavyo kuna mambo mengi yanaondoa khushu kwetu. Kuipenda dunia, khushu fi sala wal Qur'an, mimi naizungumza leo, maana hivi vitu viwili vimefungamana, hatuwezi kuvikata. Nasema tena, kuipenda dunia sana na matamanio ya haram. Hatujakatazwa kuipenda dunia. Mwenyezi Mungu atuambia chukueni nasibi yenu, chukueni nasibi yenu duniani, yani chukueni yale niliyokuambia ufanye, lakini ya halal, ili upate kufurahi. Tufurahi sisi, sio furahi Allah. Kila halali ukifuata maisha yako yanazidi kuwa mazuri. Kwa hivyo kuipenda dunia sana na matamanio ya dunia ya haram inatuondolea khushuu ya Qur'ani na sala. Tabia chafu tulizonazo, usengenyaji, namima, walghiba, uongo, fitna, kibri, riaa, tunayajua tena maradhi ya moyo haya. Haya ni maradhi mabaya haya, hata dokta gani hawezi kuyatibu. Lakini Allah anakuambia washifa lima fi sudur, Qur'an al-Karim ni dawa kwa maradhi haya. Kwa hivyo tunapoisoma Qur'ani kwa khushu na utulivu na umakinifu na mapenzi, haya maradhi yataondoka. Maana umesoma ukaelewa kuwa mimi nikimfanyia mtu ubaya, ubaya unarudi kwangu. Mimi Mwenyezi Mungu kanikataza hichi, kanikataza hichi, kaniamrisha hichi, kaniamrisha hichi. Kwa hivyo ukiyafanya, ile ni dawa ya maradhi. Kwa hivyo kuwa na tabia chafu yoyote, si lazima uwe nazo zote 10. Katika haya maradhi ukawa na maradhi moja tu ya kupenda kusengenya na kusema watu na kutangaza ya watu na kutukana watu na kulaani watu. Haya ni maradhi yanatia doa ndani ya akili na ndani ya moyo, unakuwa we hata ukasali na maqiyam layl. Kwani wanaofanya haya mabaya ni wale ambao hawasali? Ni wale ambao hawasomi Qur'ani? La, wale wengine wanasoma Qur'ani, wanasali mashallah mpaka qiyam layl.
Lakini na tabia hizi chafu wanazo. Mimi simpendi fulani. Umpendi kwani umemuumba wewe au waweza kumuumbua? Mimi sijui simpi hichi, mimi simfanyi, wewe aliyekupa nani? Kwa hivyo tabia chafu ya aina yoyote, hata kutumia katika tabia chafu ni kutumia vitu vibaya vilivyokatazwa, kutazama makosa ya watu na kusahau kujirakibisha we mwenyewe. Haya ni maradhi yanatuondoshea khushu. Maana wewe unayatizama ya watu tu, uyub nas, we hauna aibu, we hauna dhambi, we hauna mabaya. Fulani hajui, fulani hivi, fulani ankosa. Tunatafuta makosa tu kwa binadamu wenzetu, mazuri hatuyaoni. La, kuwa na tamaa ya vitu vya dunia zaidi ya akhera. Mimi nataka duniani niwe na cheo kikubwa cha kazi, mimi nataka jumba kubwa, nataka magari 20 mlangoni, nataka hivi, nataka watumishi ndani ya nyumba yangu hivi, nataka. Yani unatafuta sifa na utajiri wa dunia. Hebu tukae tujiulize, ndugu wapenzi, wangapi walikuwa ni wafalme, sio mimi na wewe, wafalme wakimiliki, wakiamrisha raia zao, walikuwa wao ndio head. Leo wako wapi? Na wameondoka, wamechukua nini? Hawakuchukua chochote. Vipi walikuwa maanbiya? Vipi walikuwa waja wema? Vipi walikuwa masahaba? Ilikuwa hamu yao ni akhira. Wako waliokuwa matajiri, lakini utajiri ule ulikuwa hauwashughulishi ikiwa akhira ndio iko mbele ya macho yao. Kwa hivyo ikiwa mimi nitakuwa na tamaa ya vitu vya dunia, mambo mengi na vitu vingi niwe navyo duniani, kwani mimi nitavichukua kaburini? Sivichukui. Wangechukua waliotangulia, tukawa hatukurithi chochote kwa wazee wetu. Mashamba yao wangekwenda nayo na kila kitu chao wangekichukua, lakini la. Kwa hivyo ukiwa na tamaa sana ya dunia unaidhuru akhira yako. Khushu haiko, ule utulivu wa kujua hasa maisha duniani maana yake nini hautaupata. Kukosa ilmu ya dini yetu na kupenda ilmu tu nyingine ya ziada za duniani. Hatujakatazwa kusoma, hatujakatazwa kujifundisha lughat, hatujakatazwa chochote. Lakini ikiwa daraja za duniani mimi nimezitafuta, nikawa fulani, nikawa dokta, nikawa mwalimu, nikawa profesa, sijui nikawa nani, na ilmu ya akhera ndio ya kwanza, ili ile kazi yangu ya duniani pia niupatie utulivu kuifanya na niifanye usawa. Ikiwa mimi dokta ni watibu watu kwa imani ya Kiislamu na kuwafikiria, sio kwa sababu mimi dokta najua hawa nitawafanyia ninavyotaka. Nikiwa mimi ni mwalimu, basi ni mwalimu wa maana kwa watu wapate faida na ile ilmu yangu ya dunia, kwa kuwa nafikiria kuwa najua kuwa ilmu alionipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakunipa mtu. Kwa hivyo na mimi niitoe kwa watu kwa mapenzi. Ikiwa ni utajiri nimeupata wa dunia, hakuna ubaya, lakini nijue utajiri ule ni amana, kuna part of my mali yangu lazima nisaidie, nitoe. Kwa hivyo ilmu ya dunia ije kwanza, alafu tutafute ilmu ya akhira, sore ije kwanza, alafu tutafute ilmu ya dunia, ili ile ilmu ya dunia itufae mpaka akhira. Ukiondoka duniani watu wanakusema vizuri, ulikuwa mwalimu mzuri, ulikuwa dokta mzuri, sijui ulikuwa bosi mzuri, sijui ulikuwa mfalme mzuri, sijui ulikuwa hata mfanyikazi wa nyumbani. Ile ni kazi yake, asifanye ile kazi kwa sababu ya pesa. Pesa utazipata, lakini utaziacha. Labda ulipata mshahara wako mara ukauweka mwenye akiba akiba akiba, ukafa, hazikukufaa wewe, watazichukua wengine, wengine hazitowafaa, watazifanyia wanavyotaka wao. Kwa hivyo hata mfanyikazi yoyote, awe mfanyikazi wa ofisi, awe mfanyikazi wa serikali, awe mfanyikazi wa company, awe mfanyikazi wa nyumbani, ile kazi iwe ni kheri kwetu, kwa dunia yetu na akhera yetu. Amana ile nimechukua, ikiwa mimi mfanyikazi wa ofisi, basi nichunge mali ya ile ofisi au ya serikali, nisifirigise mali, sifanyie ufisadi. Na ikiwa mimi ni mfanyikazi wa nyumbani, nifanye kwa imani ya Uislamu, maana ile ni ibada, kazi ni ibada. Kwa hivyo nipate mshahara wangu uwe halali, nisifanye uongo, nisiwe mwizi, nisidhulumu watu, nisiharibie watu maisha yao. La, mfanyikazi yoyote tangu ofisi mpaka nyumbani, madhali we ni mfanyikazi pia ufanye kazi vizuri kwa kuifikiria akhira yako. Tutakufa, Wallahi tutakufa, hakuna atakayebakia. Walikwenda walokwenda, na sisi tutakwenda, ni wakati tu kufika. Wakati ukifika hatuwezi kuuzuia wala kuuongeza. Anayekupenda hatakupa katika maisha yake. Na kinachotufanya tukakosa khushu ni kuchelewa kutubu. Tauba tunaichelewesha. Hakuna aliyekuwa hakosi, sote wallahi twakosa. Tulikosa sana kwanza zamani. Sasa kwa hivyo sasa hivi tutafute tauba. Usiogope watu kukusema uko mtawa siku hizi. Siku hizi hata ufanye hivi ufanye hivi, siku hizi uko mcha Mungu. Mwambie mimi nilikuwa niwe mcha Mungu kutoka mwanzo, lakini nilimkosea Mola wangu, sasa hivi naomba tauba. Kwa hivyo haingii peponi mwenye dhambi amezikusanya amezishikilia akasema mimi halafu halafu. Hakuna halafu. Halafu yako itakuja itakuwa too late. Tukimfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafahamu maneno yake na yale aliyotuandalia, na tutatamani kutafuta zaidi mazuri tufanye ili tupate ridha zake. Tukitumia akili zetu kufikiria aya za Qur'ani, tutaelewa kuwa Uislamu ni neema. Uislamu ni neema kwetu. Hatukujua tutazaliwa wapi, lakini Mwenyezi Mungu akatuchagulia tuzaliwe na wazazi waliokuwa Waislamu. Lakini haitoshi kuwa basi wewe Muislamu basi utakaa tu hivi peponi utaingia. Hakuna aya inayosema innal muslimina fi jannatin wa na'im, hamna. Utaitafuta mpaka utachoka hii. Lakini innal muttaqina, wenye takwa, wenye khushu kwenye ibadati zao, wenye khushu kwenye maisha yao. Utulivu kwenye maisha yako pia unatakikana. Wewe kila siku unataka kugombana na watu tu, kila siku wewe unataka kufanya mabalaa tu duniani. Tuliza nafsi yako, uishi ndani ya nyumba yako kwa raha. Nyumba yako iwe ni bustani kabla ile nyumba ya chini huko unayokwenda. Lakini leo unamsikia mtu, nyumba yangu dhiki, nyumba yangu balaa, nyumba yangu sijui na mashetani, nyumba yangu sisi wenyewe ndo mashetani, mashetani, mashetani wako mashetani aljin wal ins. Tunaishi tunavyotaka, alafu tunataka majumba yetu yapate raha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema wawili wakioana ni mawadda na rahma yanashuka. Lakini leo angalia watu wanaoana tu baada ya miezi miwili washachokana. Huyu na yake, yule na yake, hata kama hawajaachana wako ndani ya nyumba moja, lakini hamna raha, rahma hakuna. Sisi wenyewe tunawatia mashetani kwa kutosoma Qur'an ndani ya nyumba zetu na kusali na kufanya ya sawa. Kwa hivyo Waislamu hawataingia peponi, ni wale wacha Mungu katika Waislamu. Kwa hivyo Uislamu ni neema na jazaa yake au natija yake, ukiwa wewe Muislamu unatakiwa uwe mcha Mungu, na wacha Mungu ndio walioandaliwa pepo, na wacha Mungu ndio wanaopata mapenzi ya Allah. Auliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Auliya Allah, wapenzi wa Allah, inshallah ndio sisi ya Rabbi, wapenzi wake, waja wake special ndio sisi ya Rabbi, atakawarithisha mabustani ya Firdaus na makaburi yetu yawe mabustani ya Rabbi. Basi unatosheka na neema ya Uislamu. Hutaki mapenzi ya Allah, hutaki pepo zake, hutaki ridha zake. Mbona unawachukia waja wake na yeye anakupenda? Mbona unawanyima, huwapi waja wake, huwasaidii na yeye anakupa saa yote? Mbona huwasemeshi kwa upole waja wake na Allah anakusemesha kwa upole na uzuri? Mbona hutaki kuwasaidia kwa lolote? Wewe Allah anakujibu dua zako, wewe Allah anakusamehe dhambi zako, na wewe hutaki kumsamehe mwenzako. Basi ujue na dhambi zako utakwenda nazo nzibeba, wallahi, juu ya kichwa chako pale, jua lile jeneza lako zitajazwa pale, ubebe mwenye hakubebei. Lakini wallahi ya Allah, Mwenyezi Mungu atujalie, ikiwa tutaishi kwa khushu maishani mwetu na sala zetu na Qurani zetu na waja wa Mwenyezi Mungu kwa wema, haya ni mema unayakusanya, na siku ya safari yako malaika wanakuja kukusaidia kubeba mizigo yako. Tunaona sisi tunapofanya harusi zetu twapeleka begi kwa biharusi, zawadi za biharusi, sanduku la biharusi. Huwa kuna mizigo mingi mizuri, imepambwa, imependeza, imenunuliwa kwa pesa za hali ya juu. Kila mmoja anasema mimi nitabeba kisanduku hichi, yule mimi nitabeba hichi, mimi nitabeba, kwa sababu zile zawadi Ukizitizama unapendeza, zinapendeza, unazipenda. Kubeba ile boksi si yako, lakini unaibeba kwa vizuri, na ukifika kule unafurahi, tunawapokeza wenyewe watu wa kwa mke. Basi na mimi na wewe hatupendi siku ya kuondoka duniani waje malaika wema watubebee mizigo yetu mizuri mizuri tulioikusanya, tulioifunga vizuri. Ya Allah, wanatubebea, wanatusaidia, na kaburini wanakuja, zile mambo yako mema uliyofanya yote zinakuja kama wageni, kama marafiki wa kweli, na kukuweka pale kwa raha. Wewe Mwenyezi Mungu anakuweka pale, hujui muda gani, lakini uko kwenye neema. Lakini lazima tuwe na khushu kwenye Qur'ani, tufahamu haya maneno. Wallahi Qur'ani itamu sana, tena itamu. Hakuna kitamu chochote duniani utakifananisha na Qur'ani na sala. Hata zaka ukiitoa, lakini ikiwa husali haina maana. Hata haji ukienda, lakini ikiwa husali vizuri, husomi Qur'ani vizuri, haina maana. Umekwenda zako picnic, umerudi tena picnic ya kulipa pesa, basi sio ya bure. Maana picnic tukiandaa sote, kila mmoja anapika dishi lake, tunakwenda, lakini ile kila kitu umejifanyia mwenyewe, lakini unakwenda na unarudi. Kisha ukionekana bado wafanya mabaya, ankanyaga gula shetani. Mashetani sisi wenyewe na nafsi zetu. Shetani ataingia ndani ya msikiti wa Makka jamani, akuachie wewe ukanyage guu lake? Hapana, hapana, hakuna. Dunia ni ya kila alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakipa dunia. Hata kimdudu chungu kile ndani ya hatuwajui sisi, ndani ya bahari kuna masamaki, juu angani kuna mandege wa kila aina, wa kila rangi, wote wamepewa dunia, wanaishi. Lakini pepo ni za wacha Mungu tu, pepo zake kwa waja wake wema, inshallah ndio sisi. Tuishi kwa kuwa na khushu na utulivu wa akili na nafsi saa yote, saa yote, kwa kila unalolifanya. Maana akili yako ikitulia hautagombana na mtu. Akili yako ikifikiria mazuri, mabaya yatatoka. Akili yako ikipenda mazuri, mabaya hutoyafanya. Tusimsingilizie shetani jamani kila mara. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika mambo yake shetani na wasiwasi wake na uibilisi wake, na shetani hana nguvu, ila sisi tumpe njia. Maanake Mwenyezi Mungu anamwambia wale watakao kukufuata wewe, basi wale ndio utaingia nao, ndio gengi lako. Na yeye akasema na mimi nitalitafuta hilo grupu, nitalitafuta grupu kubwa, na wengi watakuwa sio wenye kukushukuru, lakini watashukuru watu, wataishukuru dunia, watashukuru nini. Kwa hivyo khushu fi sala ni kitu muhimu, na wengi wanasikitika wanasema mimi sina khushu fi sala. Basi tuanze kabla ya adhan, 5 dakika kabla ya adhan. Mpenzi, ikiwa hujaoga unanukanuka vitunguu, nenda ukaoge, nenda kabadili hiyo nguo uloshindia. Unasali al-asr lakini nguo inanuka jasho, unasali maghrib nguo inanuka jasho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ningeweza kuwaamrisha kila salamu kapiga mswaki, inakuwa khair, maana kuna maharufu mabaya mabaya yanatoka, na wewe pale unakwenda ijtimaa Allah, meeting, fungamano lako na Allah liko karibu zaidi fi sala. Nakwambia tunaisoma Qur'ani, tunamuhimidi, tunamtukuza Allah, halafu tunakwenda kote kuliko baki ni dua, ya Allah nipe hichi, ya Allah usinijalie katika hawa, usinijalie katika wale uliowaghadhibikia, uliowakasirikia. Lakini baada ya sala wewe unakwenda kustafuta ghadhab za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kwenye mambo yaliokuwa hayafanyi akili, hayaingii akilini kuwa wewe ni binadamu ambaye unajiita Muislamu, ambaye kitabu cha Qur'ani ni chako, alafu ukafanya mambo kama hayo. Tusifikirie Uislamu ni kusali unavyopenda wewe, kusoma Qur'ani unapopenda, kufanya unalotaka. La, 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 la. Sisi ni watumwa, ibad, ibadur rahman. Sisi ni watumwa, abd. Sisi ni maabd wa Allah. Lakini akatupa jina zuri, akatuita makhalifa fil ardh. Makhalifa, tunamjua nani khalifa? Khalifa yule mwenye cheo, yule mtu anajulikana. Kwa hivyo akatuita sisi jina la khalifa. Tulikuwa watumwa, abd, Maabdi wanafuata amri. Wewe unakofanya kazi unafuata amri, lakini Allah kule huitu wewe khalifa wala huitu wewe lakini Allah kakuita wewe khalifa fil ardh. Lakini tunafanya tunavyotaka? La, tumekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tufanye yale ambayo tutakuwa tuna sifa za wale Ibadur Rahman. Ibadur Rahman sifa zao nyingi nzuri, twendeni tukazisome, twendeni tuzijue tafsiri yake, na wewe uingie kwenye Ibadur Rahman. Hujakatazwa, si lazima kadi maalumu, rangi maalumu, kabila maalumu, unaishi mahala special. Wewe unaishi mwituni, hata nyumba hauna, chini ya mti, lakini wewe katika Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini natakikana khushu fil hayat, khushu, utulivu na umakinifu, akili yetu ipate tumanina wa saada katika yale tunayoyafanya ya kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ya kuturidhi sisi. Binadamu huridhiki, wallahi alazim haturidhiki. Hata tungepewa dunia nzima kwamba hii ya kwako, haturidhiki. Kinachoturidhi binadamu ni mchanga ufinikwe nao, nafsi ishachukuliwa, huna la kufanya. Wakikupindua, wakikukata pale, hakuna, huna la kusema. Wakikutia kofi pale wanakuosha, huwezi kuwakataza wala huwezi kupigana nao, na walikuwa jabbar fil ardh. Lakini leo dhaif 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 dhaif, huwezi kuambia msintie maji ya moto, wanakuchoma maji ya moto, wanakutia maji ya baridi, lakini huwezi kusema. Wanakwenda na kutia ndani ya kaburi, wanakufinika mchanga, ndio mchanga unaotuweza, maana tumeumbwa kwa huo huo mchanga na tutarudi kwenye mchanga na tutatoka kwenye huo mchanga. Alafu huko mbele ndio mambo Mwenyezi Mungu atatunusuru, atuhidi hapa duniani leo tufuate iliyokuwa haki, na atumakinishe kwenye makaburi yetu, makaburi yawe mabustani ya Rabbi, na kesho akhira atusimamishe mahakama yake masaa machache, hisaban yasira, na mwisho tutiwe Jannatul Firdaus, twende tukawe na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na manabii wengine na masahaba na wake zake Mtume na waja wema wote, tuwe pamoja na katika ahli wetu waliotangulia mbele ya haki tukawe nao ya Rabbi katika Firdausil A'la. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.